Naam. Wapo wanyama aina tofauti tofauti walioweza kuangamia mikononi mwa binadamu. Tunaweza kufikiria kutoweka kwa spishi kuwa tukio la ghafla au la mara kwa mara, lakini ukweli ni kwamba kutoweka ni jambo la kawaida sana. Kulingana na Hazina ya Wanyamapori wa Asili Duniani WWF, shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi ya kulinda wanyamapori, lakini WWF linasema kwamba idadi halisi haijaweza kupatikana kwamba spishi ngapi zimeweza kusalia duniani kote. Moja kati ya viumbe ambavyo vimetoweka kwa kasi katika uso wa dunia ni Miss Waldron's Red Colobus. Huyu amesalia Zanzibar peke yake. Ni aina ya tumbili mwenye ukubwa wa kadiri na mwenye nywele nyekundu anayesadikiwa kutoweka tangu mwanzoni mwa miaka 2000. Waliweza kutoweka kutokana na binadamu kadha wamekuwa na mtindo wa kukata miti na sehemu kubwa ya makazi yao wanaishi katika miti. Hivyo katika kipindi ambacho wanadamu walikuwa wakifanya shughuli kadha wa kadha, walipelekea tumbili hawa kuliwa na wanyama wengine. Kiumbe mwingine ni pomboo ya mto Yangtze. Alitangazwa kutoweka toka mwaka 2006. Alikuwa na rangi ya kijivu, alikuwa dhaifu kuliko wanyama wenzake wanaoogelea baharini. Kiumbe hiki kimekwisha kutoweka kwa asilimia kubwa katika uso wa dunia, wakati boti za wavuvi haramu zilipofika katika maeneo yao na kufanya uchafuzi wa mazingira, ilipelekea wanyama hawa kutoweka duniani. Lakini pia kutokana na msongamano huu wa vyombo vya majini viliweza kuhatarisha maisha yao kadiri siku zilivyozidi kusonga mbele. Baada ya miaka kadha hatutakuwa na mnyama huyu tena. Mnyama mwingine ni Caribbean monk seal. Ndama huyu wa asili wa mto la eneo la Karibia alipatikana kwenye pwani ya mashariki ya Amerika ya Kati. Walionekana mara ya mwisho mnamo mwaka 1952 kati ya pwani ya Serranilla iliyopo Jamaica. Kiumbe mwingine ni Alabama pigtoe. Huyu ni konokono wa kipekee. Alipatikana katika mto wa Alabama mwaka 2006. Kulifichua mambo mengi ya kutisha kuhusu maji hayo ambayo yalikuwa yakichafuliwa na sumu kutoka viwandani na kusababisha magonjwa hatari katika jamii ya watu wenye asili ya Afrika waliokuwa wakiishi kando ya mto huo. Lakini pia baadhi ya watu walianza kukifanya kama kitoweo na wengine hutumia katika shughuli zao mbalimbali za kimila na desturi zao. Ulishawahi kusikia kiumbe anaitwa dodo? Ni ndege maarufu lakini aliyetoweka. Kunaweza kuwa heshima isiyo ya kawaida. Lakini mbali na dinosauri, dodo ni spishi iliyotoweka kwa muda mrefu, kwani walitumika kama chakula na wengine walitumia kama urembo katika majumba yao. Huenda ukawa si mgeni kuhusiana na jina Stella, yani ng'ombe wa bahari. Ng'ombe hawa wa baharini walikuwa wanafanana manate na dugongs, lakini walikuwa wakubwa zaidi kuliko viumbe hivyo. Ng'ombe wa baharini wa Stella wanaweza kukua hadi mita 9 kwa ukubwa. Ni shabaha ya wawindaji kwa sababu sura yake ya kupendeza, manyoya na mafuta yake yenye thamani. Inaaminika kuwa walikufa muda mfupi baada ya kutoweka kwa dodo kutokana na uwindaji na mabadiliko ya mazingira ya chakula chao. Aina nyingine ni quagga. Huyu ni mnyama anayepatikana Afrika Kusini. Alikuwa na uzuri wa ajabu uliosababisha kutoweka kwake. Nusu ya mwili wa kiumbe huyu ni wa kuvutia. Alikuwa na mistari kama ya pundamilia, lakini mistari yake inakwenda ikififia kadiri inavyoelekea sehemu ya nyuma ya mwili wake na kisha huweza kutoweka kwa chini. Kwa sababu ya umbo lake la kustaajabisha, aliwindwa sana kipindi cha nyuma. Mnyama huyu aliweza kutoweka miaka 1880. Tumalize na kiumbe huyu Irish elk. Spishi hii iliweza kutoweka abadan. Anafanana kwa kiasi kubwa na wanyama wanaofahamika hii leo. Tofauti pekee ni kwamba wanaweza kuwa na urefu wa mita 2 huku pembe zao zikiwa hadi mita 3.65. Walitoweka takribani miaka 700 iliyopita. Hawa ni baadhi tu ya viumbe ambavyo viliwahi kuishi katika uso huu wa dunia, lakini wapo baadhi na ni wachache sana ambao nao wanaishi kwa uangalizi maalum, lakini pia watakapotoweka basi hakutakuwa na uzao wao asilan. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Bye bye.